Gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua amewasuta wanaokosoa sarafu mpya iliyozinduliwa tarehe mosi mwezi huu na Rais Uhuru Kenyatta na kutetea kuwepo kwa picha ya hayati Mzee Jomo Kenyatta kwenye sarafu hizo.
Gavana Mutua alisema msisimko kote nchini kufuatia hatua ya Benki Kuu nchini kuitisha sarafu zinazotumika umekuwa na mjadala duni wa suala hilo. Hii ni baada ya mwanaharakati Okiya Omtatah na mbunge wa Yala Simon Mbugua kufika mahakamani ili kupinga sarafu hizo mpya.
Let's get real and focus on the important issues. We've got polarized politics until now we have polarized logic. We are not able to think straight about the important things in our country.
Akizungumza na wananchi baada ya kuzuru soko la Machakos kwa ukaguzi wa miundo msingi, Mutua alisema kuwa thamani ya pesa haitegemei picha au rangi ya pesa iliyonayo, ila cha muhimu ni ununuzi wa bidhaa na kutoa huduma.
So what we should be talking about is how to increase the value of our shilling so that our shilling is powerful, so that we can trade more, so that there can be more money in circulation, so that our people can have more money in their pockets.
Aliongeza kuwa Wakenya wanafaa kuangazia ujenzi na uchumi nchini.
Need to have more heroes in them, more statues of heroes, so that if you have one note with a picture of Mzee Jomo Kenyatta, you can have another note with a picture of Tom Mboya, another one with Paul Ngei, another one of Oginga Odinga, another one of Wangari Maathai, that way, so that our statues of our heroes are captured.
Wangui Kirame, Jamvi la MBCI.